Silanga mubili kwenyende nekhane benyanga omwoyo. Mubili kwenyende.
Yaani imagine huyo askari mwenye alipiga huyo jamaa alikuwa anauza mask pale Tao, anaitwa Eli Joshua. Kumbe huyu jamaa huyu askari, kumbe huyu askari ni Mluya, imagine. Huyu askari ni Mluya. Imagine huyu askari sasa ashikwe tu vizuri vile ameshikwa hivyo, sasa hivi ameshikwa kwa arrested. Na ulizwe huyo raia alikuwa amekupa attention gani mpaka ukafika kiwango ya kumpiga tu risasi? Surely hata mwenyewe ukiona tu kwa video hapo. Ukiona kwa video yenye ilikuwa inatendeka hapa, huyu jamaa alikuwa amejitenga, amesimama kando. Sasa pale kando alikuwa ni hataki story, yeye anauza tu maski yake kutafuta riziki. Na we maaskari ama askari mkiwa wawili, unatoka tu mbio, unampiga makofi, anajitahidi kutoroka, unamshuti kichwa, imagine. Hii ni ungwana kweli? Hapa lazima haki itapatikana. Hapa lazima haki itapatikana. Alafu we mzazi, wewe usomeshe mtoto apate kazi ya polisi akuje kuua watu. Tukubaliane tu, hapa haki itatendeka. Ruto, tenga milioni zingine 2 tunyamazishe story pia wazazi ulipe. Ni kama Ruto maamua kulipa gharama zenye wazazi walikuwa wanataka kusomesha watoto wao, maamua uanze kulipa gharama. Unaua ulipe, si ndio?
Hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka. Wacha mimi nifanye vile najua.